Leo jana nilisema kidogo sana kwa habari ya kuomba kwa kumaanisha, kuomba kwa kumaanisha. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 27. Lakini kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Yoeli 2:25 27 na Isaya 42:22. Kama umeandika komando wa Yesu, we nitie tu moyo kwa kusema amina kwa Bwana. Aya, naanza kusoma kama ilivyoandikwa. Linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madomado na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma gari yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mstari wa 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Alafu nyosha mkono wako juu namna hii, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Baba, jioni ya leo narejesha kila utukufu uliopotea, ulioibiwa, uliochukuliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia, achia kwa jina la Yesu. Nyosha tu mkono, sema tena kwa jina la Yesu. Baba, narejesha amani iliyoibiwa, narejesha moto ulioibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Naangusha kila kiambaza kinachozuia mtembeo wako ndani yangu. Naangusha kila kiambaza kinachozuia nguvu yako ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia, achia. Sijasikia, sema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Labasakapoya inabakaya. Nataka niseme kidogo kwa habari ya kurejesha utukufu uliopotea, utukufu ulioibiwa. Hiki ndicho kitu Bwana amenipa kwenye hii siku ya tatu kama sijakosea. Bwana amenipa hiki kitu. Na hapa nikwambie wewe komando wa Bwana, chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako, chochote kilichopokonywa kwenye maisha yako, chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yako, unajua au haujui, natangaza hapa, lazima kirejee na kitakuwa cha kwako kwa jina la Yesu. Mgeuke jirani yako mwambie narejesha. Hajakusikia umemwambia kizembe, mwambie kwa mamlaka narejesha. Bado umemwambia kistaarabu, mwambie narejesha. Halafu leo nakuruhusu mpige bega kidogo, mwambie wewe narejesha. Halafu mwambie wewe nachukua vyote. Nyinyi watu nimewafundisha haya mambo hayataki ustaarabu. Ustaarabu utakubakiza hivyo hivyo. Na hiyo ndio imefanya makanisa mengi ya Kipentekoste watu wako vile ustaarabu. Nimekwambia sema kwa nguvu, sema narejesha. Sasa kuna mwingine anaongea kiprotocol, narejesha. Narejesha. Wapentekoste nyinyi ndio unakuta tumezima zima sana moto. Tunakaa ustaarabu. Hebu mgeukie jirani yako muone anavyoongea, mwambie narejesha. Hebu muone sasa. Umemuelewa? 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 Na mimi nalisimika hilo tangazo ya kwamba chochote ambacho leo utakiomba, leo utakihitaji, lazima kirejee, iwe ni uzao, Lazima urejee. Iwe ni familia, lazima irejee. Iwe ni huduma. Kama unaamini sema moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Ya babo, geuka tena, mwambie narejesha. Mwambie narejesha. Mwambie narejesha. Acha nimwambie huyu mama, narejesha afya yako, narejesha uzima wako, narejesha amani yako, narejesha nguvu yako, narejesha kibali chako, narejesha tumaini lako. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Idabahodia, ibakaboria, yagabobo, yagabo, Mbagala, Mbagala, kumewaka, Mbagala, kimewaka, kimewaka, kimewaka. Sasa nyie mnasema kimewaka, kimewaka, umewaka, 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 umewaka. Huu moto wake kwenye sebule yako, wake kwenye nyumba yako, wake kwenye chumba chako, wake kwenye familia yako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Haribo, haribo, hai Jesus. Nini maana ya urejesho? Nikupe hata tafsiri mbili. Nini maana ya urejesho? Maana tunadili na urejesho wa utukufu uliopotea. Yaani hapa sikiliza wewe. Sikiliza wewe. Mimi mwenzenu nimevuka. Sio Mpentekoste wa kikawaida kawaida. Nimevuka kwenye ulokole wa kikawaida kawaida. Nimeingia kwenye ulokole wa kama akili kuruka hivi yani. Kwa ajili ya Yesu aliye hai. Namuamini kwa namna ya kutisha. Namuamini. Yaani hapa tunaweza tukarejesha hata shera la binti ambaye limekaliwa mahali fulani, tunalirejesha na linakuja hapa kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwenye maombi kama haya, we ni mamangu una umri wa kunizaa. Kwenye maombi kama haya, my dear mama, ndio maombi ambayo ukiona mtu amebarikiwa ni kwenye maombi kama haya. Haya ndio maombi sasa. Haya urejesho, urejesho. Fujo, fujo, vurugu, vurugu. Mawe, mawe. Hiyo shetani anaweka mguu, wewe unaweka kifuti, unaweka na kichwa, unaweka na meno. Yaani ni vita, vita haieleweki. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Mimi mwenyewe ili kuoa ilitakiwa ni lazima nifanye hii kazi ya urejesho. Usifanye mchezo. Familia nzima hakuna harusi ya kanisani hata moja kwa bahati mbaya. Uko wetu sisi tunazalisha nyumbani, tunabeba hivyo. Hamna ya mambo si eti wifi twende nyumbani, wifi, hakuna hizo habari. Ni kubebana bebana. Lakini nampenda Yesu. Kwenye maombi kama haya, nakumbuka mara moja moja nilikuwa nashika hata keki kwa imani kwenye ulimwengu wa roho. Yaani naomba nimeshika keki. Nataka nikwambie, hatupenyi kwa sababu ya ustaarabu mwingi. Hatupenyi kwa sababu ya kumchanganya Mungu na akili zetu na uzoefu wetu. Tunamchanganya changanya sababu, lakini mara moja moja unajifyatua. Nakumbuka hapo nipo kwenye maombi, watu wanajua ninaomba, kumbe mwenzao kwenye ulimwengu wa roho ninatabiri ya kwamba nitaoa halafu na keki itaenda. Wao wananiona kama naomba kawaida, kumbe mwenzao ndio naenda kwa jina la Yesu. Hapo ndo naenda kwa wazazi kwa jina la Yesu. Sasa ni muda wa bwana harusi na bibi harusi kupeleka keki kwa wakwe wao upande wa baba. Hapo unasikia kule tindindindindi tindindindindindindindindi. Au kwa mbali unasikia ameamua, nani apinge? Hapo sasa unaipeleka.
Upo kwenye maombi hapo. Shadodoboseke brada boza kori bosi kibo kori shada bandoa. Wazazi sasa, wazazi na nyie simameni, mnapokea keki tafadhali. Shadebereke karabarapos shadabarapa. Wenjo uwe kama mese kwa muda. Njoo wewe kidogo. Wanawake wanapigaga na goti, njoo kwa huku. Yani wewe sasa ndio mama mchungaji kwa muda. Wewe ndio mama mchungaji, tunaenda sasa. Shadebere. Ukifika pale lile goti la Kinyakyusa. Shadadada ya babo. Hii kitu ni kama kielelezo, lakini nataka niwaambie ni unabii wa mtu mmoja ambaye alikuwa amezuiwa. Nataka nikwambie, unapenya, unapenya, unavuka na utamuona Bwana kwenye eneo la ndoa na familia. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Umeelewa wewe? Harabasakara. Kama umekaa na binti hajaolewa mwambie utaolewa tu. Na kaa naye, mgonga naye kabisa, mwambie mwanangu utaolewa tu. Piga kelele, mwambie utaolewa tu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Hii kitila. Sasa nini maana ya urejesho? Nikupe tafsiri mbili tu. Horibosekepo. Nini maana ya urejesho? Namba moja, urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahala pake. Kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahala pake. Urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahala pake. Na acha hivi vitu leo tuvirudishe kwa nguvu ya maombi. Hicho kitu kinaweza kikawa ni afya, hicho kitu kinaweza kikawa ni huduma, hicho kitu kinaweza kikawa ni kibali, hicho kitu inaweza ikawa ni ile roho njema ya maombi. Ni kama imeibiwa, ni kama imechukuliwa, ni kama imepokonywa kwa sababu ya mambo fulani. Ndio hapa tumekuja jamani wapendwa, kumwambia Baba tunarejesha hivyo vitu vikae mahala pake. Kama unaamini sema amina kwa Bwana. Hivi unajua kibali kinaweza kikaibiwa? Unaamini kibali cha mtu kinaweza kikaibiwa? Hivi unaamini nafasi ya mtu inaweza ikaibiwa? Hivi unaamini mpenyo wa mtu unaweza ukaibiwa? Usipokaa sawa adui anaiba. Ndio tumekuja hapa kwenye hili kambi leo siku ya Ijumaa kumwambia Baba, chochote kilichoondolewa mahala pake, chochote kilichochukuliwa kwangu leo nakirudisha, na ni lazima kirudi, lazima kiwe cha kwako. Natangaza tena, chochote kilichoibiwa, uwe unajua uwe haujui, ninachotambua mimi ni kwamba Bwana lazima arejeshe na kiwe cha kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Sasa njoo mchungaji pale, mchungaji Mwiche Gideoni, njoo wewe Lubango, njoo pale na mzee wa kanisa, nyie wazee wa kanisa wawili, njoeni hapo. Nisimsumbue mzee wangu Kimalo, njoeni tu nyinyi hapa. Haleluya. Haleluya, asante. Wewe bwana, nakuonaga kwa mbali najuaga mfupi, kumbe mrefu Gideoni. Nikikuona kwenye TV najuaga mfupi, kumbe mrefu mtumishi. Barikiwe sana. Unajua mkikaa hapa, hii madhabahu kwenye mitandao ya kijamii inaonekana ya kimataifa hii hapa. Sasa wakikaa hapa mpaka madhabahu inawaonyesha kama wafupi, kumbe ni warefu. Hawa safi sana. Sasa hebu wewe leo, kwa sababu ndio mrefu kuliko wote, acha nikupe cheo cha kukaa upande wako. Alafu upande, acha uwe upande wa giza kwa leo. Acha upande uwe upande wa giza kwa leo. Asante sana. Alafu huyu ndio huyu sasa, wote nyinyi muangalieni huyu hapa. Huyu sasa ndio anawawakilisha nyinyi hapa. Haya, huku kwa huyu shujaa wa Bwana kuna kibali cha kiungu. Kiacha kibali kuna huduma. Huduma anayo hiyo hapo. Kiacha huduma kuna uchumi, hiyo anao. Vyote Mungu amempa. Ukiacha uchumi, Mungu amempa na familia na vitu vingine. Sasa huyu mtu pamoja na kunena kwake kwa lugha, Pamoja na kumpokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akilegeza viwango, upande wa pili wa giza unaweza ukafanya lolote wakati wowote. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Naomba hapo twende vizuri pamoja tuelewane. Yaani pamoja na kunena kwa lugha, pamoja na maongozi, pamoja na huduma na vyote ambavyo Mungu amekupa, lakini usipokaa vizuri na Mungu katika ulimwengu wa roho na ukampa nafasi Ibilisi, linaweza likatokea lolote wakati wowote na ukajikuta upo kwenye madhara mabaya sana. Na leo Yesu akaniambia, unapoenda kwa baba yako, mzee wako wa imani, mzee Mwiche, unapoenda pale, naomba naenda na ujumbe wa urejesho. Na Mungu sio mwongo, huu ujumbe hajauleta kwa bahati mbaya. Kuna watu, kuna vitu vyao vinarejeshwa hapa, nina uhakika wala sina mashaka kwa jina la Yesu. Sasa hawa jamaa katika hali zao, msijifanye mmezaliwa mmeokoka. Naomba mjiachie tu kama watu wa upande wa kule, ili tulisaidie kanisa lielewe. Sasa wewe ndo utakuwa master wa hii kambi. Master wa hii kambi, wewe ndo unatuma vimbwanga vyote vile. Sasa watume wakaibe. Wakaibe, unawaachia tu, wanaiba hapo kimoja kimoja, kimoja wanaiba. Asante. Asante, nashukuru sana. Asante. Haya, kimebaki kile kingine cha mwehe. Safi kabisa. Asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Alafu wako hapa. Baada ya kuchukua hawa jamaa waishie hapo, wanaamua kuvifanyia na vibwanga bwanga. Hebu muwe kama mnaroga roga, mnafanya vituko vituko vile. Asante. Asante, nashukuru vyote. Wala muhitaji kumfuata. Wala muhitaji kumfuata. Wewe mchungaji Lubango usingeokoka, mchawi mkubwa wewe. Acha tu. Umeona watu, kuna watu acha tu waokoke. Ndio hivi hivi vimbwanga wanafanya, vituko wanafanya, wameiba, lakini wanasema tutaendelea kuharibu vyote. Hapa huyu mtu mchawi bingwa huyo yagato, lakini chuma cha Bwana kwa neema ya Mungu kimehudhuria kongamano la uamsho siku ya tatu, akakutana na neno la urejesho, akakutana na neno la kupokonya vyote, akakutana na neno la kuchukua vyote, akakutana na neno la kurudisha vyote. Huyu mwanaume sasa, mkiwa kule kule kwenye kambi yenu, mkiwa kule kule, naye yuko hapa, anaanza kutuma moto. Sasa tuma moto wa urejesho. Baba anarejesha kile kibali, narejesha. Wanang'ang'ana, lakini kimoja badala ya kingine wanaanza kukirudisha. Rudisha kibali, rudisha kibali, rudisha kibali wa kwanza, lete kibali, lete kibali wa kwanza, hicho hapo amechukua. Yagato, yagato. Haya mambo ni kama video, lakini ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, inakuwaga hivi hivi. Yagato, wamerudisha cha pili. Yagato, nini kimesalia? Uchumi. Nini kimesalia? Uchumi. Lete uchumi. Huyu bingwa huyu huyu. Yagato, yagato, wamechukua, wamechukua. Yagato, yagato. Nini kimesalia? Nini kimesalia? Ni huduma. Chukua huduma hiyo, chukua huduma hiyo. Acha nitabiri hapa, hiki kinachotokea ndio kinatokea kwako, ndio kinatendeka kwako. Bwana anafanya na kwako, Bwana anatenda na kwako. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Ya babo. Lakini huyu jamaa haishii hapo, amenyang'anya, anapiga hatua ya pili. Biblia inasema watakujia kwa njia moja, kwa njia saba watasambaratika. Naomba watumie moto wa kutawanyika na hii madhabahu isiwepo tena. Hayatuma moto, kila mtu aende na njia yake. Yagato, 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 yabobo, yabobo. Acha watawanyike, nasema acha watawanyike, acha waiache njia yako, acha waliache shauri la Bwana, acha waiache. Kama unaamini sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Halabayaka. Hiki ni kama kielelezo, lakini ndio picha ya ulimwengu wa roho. Yaani kama tuna macho ya ulimwengu wa roho, tunapoomba, tunaposhindana, hiki unachokiona ndio inavyokuwaga hivi hivi. Na Yesu wetu hajawahi shindwa. Biblia inaniambia ya kwamba watashindana nawe, lakini hawatakushinda, maana mkono wa Bwana upo karibu nawe ili ukuokoe. Kama unaamini tena sema amina kubwa kwa jina la Yesu.
Arabahori. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Shadadabakori, shadadabakori, harababoka. Nini kimeibiwa? Nini kimeibiwa mpendwa? Nini kimeibiwa? Yesu amekuja arejeshe. Yesu amekuja arejeshe. Nini kimechukuliwa? Nini hakipo tena kwako? Nini haukioni tena? Yesu amekuja kurejesha, kurejesha. Hii siku ya tatu ya kongamano letu ni siku ya Mungu kukurejeshea vile ambavyo vimeibiwa, vimenyang'anywa, ni kama haviko kwako. Lakini nataka nikwambie, Yesu ameviona hivyo, hapo vinarejea. Hiyo afya hiyo hapo inarejea. Hicho kibali kilichokuwa kimepokonywa, mimi nakiona hicho hapo, Yesu anakirejesha. Yogedeweke yokalabo, hiyo huduma, hiyo nguvu ya maombi iliyokuwa imepotea, mimi naiona hiyo nguvu ya maombi, hiyo hapo imerejeshwa, hiyo hapo imerudishwa. Yagadogosha, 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 yagadogosheke, yagadogoshekete. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Arabayandoboshi shadabayanda bakai. Natamani ufuatishe maneno haya kwa imani. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo narejesha kila kilichoibiwa, kila kilichopokonywa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo narejesha afya yangu kwa jina la Yesu. Narejesha huduma yangu kwa jina la Yesu. Narejesha kibali changu kwa jina la Yesu. Shetani, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawasambaratisha maadui zangu kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachukua kibali changu, nachukua nafasi yangu kwa jina la Yesu. Yokana babo, hebu anza kurejesha hiyo mikono yako, ichukue. Fanya vita kidogo, fanya vita kidogo, fanya vita kidogo, fanya vita kidogo. Yokanabo, wewe ambaye umekuwa kwenye hali ya kuumwa, rejesha uzima, rejesha uzima. Yagato, ukiweza kutembea tembea, sio lazima ubaki eneo moja. Ukiweza kutembea tembea. Yagato, anasema rejesha, anasema rejesha, anasema rejesha, anasema rejesha. Wameiba kibali, wameiba kibali, chukua hicho kibali. Yoshagadua, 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 yekananabo, yekananabo. We komando, omba kwa kumaanisha, usimwangalie mtu. Hii ni kazi binafsi, hii ni kazi binafsi. Usimwangalie mtu usoni. Ya babo, wameiba nini? Kimechukuliwa nini? We unakijua hicho hapo kinarejea. Kama ni kibali kinarejea, kama ni ujasiri unarejea, kama ni hekima inarejea. Hiyo hapo. Yoshagadua, wameiba uzao, wameiba watoto, wameiba watoto, wamewachanganya na dunia. Nasema wanarejea, nasema wanarejea kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha, piga kelele, piga kelele, sauti yako isikike, hiyo sauti isikike, sauti isikike, sauti yako isikike, sauti ya urejesho, sauti ya urejesho. Ya banabo, ya banabo, ya kanabo, ya palabababo, ya kalabo. Hii ndiyo picha ya Jumapili asubuhi, ya Jumapili jioni. Hii ndiyo picha ya kanisa mpaka tunamaliza. Ya ndobosha, ya ndobosha. Naona watu wanarejeshewa. We mama unarejeshewa, we kaka, Yesu anakurejeshea ile miaka iliyoliwa na nzige, Palale na madumadu. Yoshado, yoshadabaka. Mungu wetu ashindwe. Wewe uliyeibiwa biashara, hiyo biashara inarejea. Yabako, umeibiwa mtaji, umeibiwa mtaji. Anasema rejesha, usimwangalie mtu, fanya kwa kumaanisha. Haya mambo ya imani ni kama ukichaa. Haya mambo ya imani ni kama uenda wazimu, lakini yana matokeo makubwa. Ni kama ujinga, lakini ni ujinga wenye matokeo makubwa. Yoboshaka yebeketo, anasema rejesha hiyo neema kwenye huduma. Hiyo mikono niione inavuta, hiyo mikono niione inachukua, hiyo mikono niione inachukua. Yogoshaga, hiyo kambi inapigika, hiyo kambi inapigika. Anasema tuma moto, anasema tuma moto. Yoshado, yokato, Mbagala, moto umewaka. Yoketoya, yoketoya. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Napenda kanisa linaloomba lenyewe. Hili ni kanisa la watu kuomba wenyewe. Msingi wetu ni watu kuomba wenyewe, sio maombezi kwanza, ni mtu kuomba mwenyewe. Maombezi yanafuata baadaye. Msingi wa nyumba hii ni kila muamini kuwa na nguvu ya kuomba kibinafsi. Msingi wa nyumba hii ni kila muamini kutumia mamlaka aliyopewa na Bwana. Anasema rejesha, anasema rejesha, anasema rejesha. Hao watoto wako wameibiwa na shetani, wameachwa kwenye bangi, wengine kwenye ukahaba. Leo nakusaidia, nawaita watoto wako, nawaita kwa majina yao, nawaita, nisaidie kuita. Ita huyo binti ameiacha imani, ita huyo kijana anasikia, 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 huyo hapo anasikia, huyo hapo anasikia, huyo hapo anasikia, anasikia. Yosado, yopolio, yokato, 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 yokato. Anamuona Yesu anakusaidia kurejesha uzao wako. Anamuona Yesu anakusaidia kumrejesha kijana wako, huyo binti yako, huyo kijana wako anarejea. We mama, we mama, muamini Mungu. We baba, muamini Mungu. Yokato, yokato, ni jioni ya kurejesha utukufu uliopotea na uona unarejea. Yagato, wanangu wapenzi, rejesheni utukufu wa moto wa Bwana kwenye madhabahu yabaka. Wanakwaya, rejesheni utukufu wa moto wa Bwana kwenye madhabahu ya mokoto, ya mokoto, ya mokoto, ya mokoto, ya mokoto. Watu wao wameshikwa, wamewekwa kwenye mashimo, wanateswa, lakini hakuna asemaye rejesha, hakuna asemaye rudisha. Leo familia ya Mbagala tumekubali wito wa kurejesha. Familia ya Kizuiani tumekubali sauti ya kurejesha. Vinarejea hivyo hapo, vinarejea hivyo hapo. We mtu vipokee hivyo hapo, vinarejea kwa jina la Yesu. Yagagadwa, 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 yagagadwa. Endelea kuomba, endelea kuomba mama yangu, baba yangu, endelea kuomba. Haya maombi ni kama ukichaa, lakini ukichaa wenye matokeo, ukichaa wenye matunda. Ijapokuwa twaonekana wajinga kwenye njia hii, lakini hatutapotea. Yabako yamakolia, hii njia ya msalaba kwa waliopotea ni kama upuzi, lakini mambo haya ya msalaba kwa walio ndani ya Kristo ni amina na kweli. Yogota, nauona urejesho wa uzao wako, nauona urejesho wa uchumi wako, nauona urejesho wa nguvu ya maombi. Huo hapo pokea, huo hapo pokea hiyo nguvu ya maombi, hiyo nguvu ya maombi, hiyo nguvu ya maombi imerejea kwa moto. Anasema chukua, anasema chukua, anasema chukua kwa jina la Yesu. Yabakato, yabakato, yebeketo, yamakato, yababa, yabaka, ramandoriano, ramandoriano, ramandoriano. Na hii ni picha ya ibada ya kesho asubuhi. Hii ni picha ya ibada ya kesho saa 12 hapa ndani. Hivi ndivyo Bwana amechagua kanisa lake litembee.
Tunapomaliza mwaka wa 2025, yabakota orabayando orabaika kwa jina la Yesu, orabayande orabaindo shagabayaya. Hebu ninaomba shika mkono wa mtu mmoja wa jinsia yako, shika mkono. Kama uko na mke wako, simama na mke wako, lakini kama uko na mwenza wako, tafuta mtu mmoja wa jinsia yako, mgeukie kabisa. Naomba shikana mikono wawili wawili, wawili wawili, alafu mgeukie huyo mtu, mgeukie huyo mtu. Yagata, yagateba, yagatabaka. Hii ndiyo picha natamani Tanzania nzima ingekuwepo hapa. Hii ndiyo picha ya kanisa linaloomba. Hii ndiyo picha natamani Tanzania yote ingeona kinachoendelea, ingeona Bwana nini anafanya. Ya babo, nani amekwambia kanisa limekufa? Nani amekwambia kanisa haliwezi kuomba? Nani amekwambia kanisa halina moto? Nani kakwambia? Yesu bado yupo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetembea na kanisa la kwanza anaweza akatembea na kanisa la kizazi chetu. Mimi huwa ninaamini, mimi huwa ninaamini Yesu aliyewatumia watu wa kanisa la kwanza ndio yule yule anaweza akatutumia. Nani amesema kanisa limekufa? Kanisa na uona moto wa Tanzania, oneni huo moto, oneni huo moto, dunia na ione, dunia na ione. Watu wa kamera nisaidieni kuonyesha umma. Watu wa kamera, kamera zitembee, kamera zitembee, dunia nzima ione, dunia nzima ione ya kwamba bado. Hebu omba na huyo mtu. Yosadeka, yosadeka, nena kwa lugha, nena, nena kwa lugha, nena, nena. Yamato, yamato, namuona Yesu, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Yosako, yosakato, yakano, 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 yabaniboria. Fungua tu kinywa, fungua tu kinywa, fungua tu kinywa, fungua tu kinywa. Labariko, nasema pokea, umerejeshewa nguvu ya kuomba, umerejeshewa njaa ya kuomba, umerejeshewa shauku ya kuomba, imerejea iwapo, imerejea iwapo. Piga kelele, wewe piga kelele, piga kelele kwa Bwana, usiogope, piga kelele. Yandosa, yandosa, yeboka. Namuona Yesu kwa jina la Yesu, namuona Yesu amekuja Mbagala, amekuja Mbagala. Nini milina, nini milina, nini milina. Yesu ananisaidia kuthibitisha ya kwamba kanisa halijafa. Yaboria, yaboria, yakanoria, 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 yabarika hori maraka. Endelea kuomba. Unasikia kulala chini, lala. Unasikia kukaa chini, weka hii mvua, hatutatulia. Endelea kuomba. Yamsha, yamosha, yamoka, yamandoka, yamokota, olio harira, harira, liboli, harira, liboli, harira, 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 harira. Amka, amka kwaya WK. Maombi yenu yako wapi? Yale maombi yenu ya WK inawaita. Njoo, njoo. Yale maombi yenu yako, ile mikesha ya mifungo yenu iko wapi? Nawaita. Njoo. Yagapolia. Ijazeni nani nyumba hii, ipambeni nyumba hii. Yabosaka, yamosaka, hariboria kadogoki harabarimbo imboriko. Ninakuomba piga kama una dharura yote, piga magoti mbele za Bwana ya miguu. Hauna, naomba piga magoti za Bwana. Shuka la chini, wewe lala. Kuna vitu vimekurudia ukiwa laga shambapo yando barimo ushinakana nabo yakana nabo yeketebokasaka yebeberia lebia leberia. Anguka kwa Bwana, anguka kwa Bwana. Iwe ni faraga ya ufaraga ya ni faraga. Ulikuwa na mashaka, ulikuwa unaogopa, achiliwa, gia yako isikike, usinyamaze maze kimya. Yabario, yabario, horia.
Taba taba ore lepera boshe shekaraba taba leo betekeraba ore betesheka shekenaba ore pata. Oh Bwana, ni wakati wa hivyo na parara na madumadu rejesha. Tuna Yesu tunarejesha usesha uponyaji uisho tuna otesha popateseka rana repa orere atatesa otesema neno lako halianguki chini na marejesho mengi jioni ya leo. Katika wewe uliyeiba, umeiba baraka za baba, biashara yake mbalimbali Baba, katika tunatangaza kurejeshewa kwa kaachilie. Huna mamlaka, moto kwako utate, ni lazima uteme. Haleluya. Sante, sante Bwana, vitu vyetu tunapokea tunapoana. Naona mwanamke yule anamuona, mwanaume yule anarejea, ona binti yule anarejea, ona kijana yule anarejea. Oh Bwana, ni wakati wa Baba, asante. Vitakuwa vya lazima urejeshe. Umeiba nguvu, umeiba upendo, unarejeshewa leo.